Yeye ni Bwana mabwana, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Tukae. Haleluya. Namshukuru Mungu tena katika siku nyingine hii ya leo. Wiki lililopita tulikuwa tukiangalia habari juu ya malaika. Kwa kweli tumemwona Bwana kwa masomo hayo na Mungu amejifunua kwetu kwa namna mbalimbali. Sasa sina hofu ninapotembea, najua na ulinzi mkubwa sana. Bwana asifiwe. Ninalindwa. Wako viumbe kutoka mbinguni wako pamoja na mimi, siko peke yangu. Hizo akili zako lazima uzifundishe ya kwamba ninapotembea, ninapokwenda, nina ulinzi wa kipekee. Jana wakati namwombea mtu nikasikia anasema, wewe toa hao watu wako, wanatutesa sana, toa hao watu wako. Nikasema yes, watu wangu, haleluya, watu wangu, haleluya, watu wangu, glory to God. Kumbe tuna watu wetu. Sasa pasipo kujua umekaa kinyonge, umekaa kidhaifu, Wenzako wanakuja na majini, wanakunyanyasa nyanyasa, wanatumia nyota yako, wanatumia baraka zako, wakati na wewe una watu wako. Haleluya! Ni wakati wa kuwatumia watu wetu. Haleluya! Tusiwe kama Gehazi ambaye akasema ole wangu, nimekwisha, kumbe ninakaa katikati ya wachawi. Eliya akasema, Baba, Baba, fungue macho aone, walio upande wetu ni wengi. Haleluya! Piga piga kifua chako, sema ninatisha, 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 walio upande wangu ni wengi. Haleluya! Wiki hii nimesikia ndani ya moyo wangu kwamba hebu tujifunze majina ya Mungu. Haleluya. Majina yake tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umekuwa labda unayadandia dandia, hujayajua vizuri. Umuhimu wa kujua jina la mtu ni nzuri sana. Kama jina langu linawasumbuaga sana wengi. Wengine Asajile, yaani wataumia mpaka umfundishe vizuri kulitamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huyu Mungu tunayemwamini ni vizuri sana tukalijua jina lake vizuri. Bwana asifiwe. Ukikosea jina, mimi nakwambia, ukikosea tu jina, jina ndio password yako ya kukufikisha kwenye baraka zako. Wengi hawamjui Mungu ni nani. Ndio maana kuna saa wanafika mahali wanapoteza ramani kwa sababu tu bado hawajamjua Mungu jina lake sawa sawa. Leo nataka nikufundishe jina la Mungu tunayemwabudu. Haleluya! Jina la Mungu tunayemwabudu. Jina la Mungu tunayemwabudu. Kuna wengine alienda Paulo akawakuta wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Wanamwabudu lakini hawamjui. Lakini Mungu tunayemwabudu, Mungu ambaye tumekuja mahali hapa kwake leo, nataka nikwambie habari zake, nikujulishe jina lake. Ukilijua utasikia raha sana kuwa naye. Bwana asifiwe. Tunapozungumzia habari za jina, ni mamlaka gani anayo? Bwana asifiwe. Ndio maana ukiambiwa kafanya hivi, nani kasema? Lazima ujue ni nani kasema. Alafu jinsi unavyolishughulikia inatokana na aliyelisema ni nani. Bwana asifiwe. Siwezi nikatoka tu nikasema jamani, haisi zote leo hakuna kutembea. Sa, nani kasema? Madereva haisi watu, nani kasema? Wakisikia aliyetoa hiyo amri ni fulani, unakuta mtu taratibu. Lakini wasikie ni jamaa tu pale barabarani alijisikia amekasirika, eti haisi imemgonga, basi kasema kuanzia kesho sitaki hata.
Achana naye yule. Ukimjua Mungu unayemwabudu ni nani, chochote atakachokisema utakiheshimu kuliko mtu mwingine yeyote. Bwana asifiwe. Hujamjua Mungu wako ni nani, ndio maana akisema unanungunika nungunika, unajihojihoji, lakini ungejua unaongea na nani. Haleluya, haleluya. Semeni mtakayosema, lakini nikisikia kutoka juu nitafanya, hata watu wote wakatae, maana najua jina la huyu Mungu. Bwana asifiwe. Musa akiwa katika hali ya kukata tamaa, amejaa mashaka, alikutana na huyu Mungu tunayemwabudu mpaka leo. Bwana asifiwe. Kutoka mlango wa 3. Haleluya. Roho Mtakatifu alikuwa ananiongea na mimi juu ya hili jina, nilishangaa sana. Tamani upate hicho kitu ambacho Mungu anataka kutufundisha. Rama sekete. Anasema mlango wa 3 mstari wa 11. Anasema Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Hii story imeanza huko nyuma. Kichaka kilianza kuungua, kinawaka, akiteketei. Musa akageuka, akaanza kukifuatilia kile kichaka. Kichaka kikaongea, kikampa maagizo nini cha kufanya. Musa akiangalia maelekezo kutoka kwenye kichaka, na yeye ni kama vitu haviendani. Mimi sijui ni lini Mungu aliongea na wewe ukageuka, ukampokea, ukampa maisha yako. Kila mtu kuna staili yake iliyomfanya aokoke. Mpaka leo asubuhi asubuhi na baridi kama hii, upo ndani ya hii nyumba. Ninajua iko nguvu ya kipekee inayokusukuma. Bwana asifiwe. Ilikuwa hivyo kwa Musa. Kila mtu ana historia yake, wapi Mungu alikutana naye. Nasema tukianza kuelezana hapa, kila mmoja anasema najua huyu Mungu ninayemwabudu alikonitoa mpaka niko hapa. Lakini shida ni kwamba bado hatujamuelewa sawa sawa. Musa akamwambia Mungu, kweli nimekuelewa miujiza yako, kichaka kinawaka moto hakiteketei, na nikikumbuka historia zako, matendo yako, mambo ulionifanyia ni mengi. Lakini nikijiangalia, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Huyu Mungu tuliyempokea sio tumempokea tu kwa ajili ya kuimba pambio kumsifu. Kuna maagizo anatupa. Kila mtu aliyekuja hapa duniani, umekutana na huyo Mungu, umerudi kwenye line yako. Kuna jambo unatakiwa ulifanye. Kuna maagizo tangu utoto, anakukwepesha na magari, anakukwepesha na watu wabaya, amekuchomoa. Wachawi wangesha kumaliza zamani zamani. Usifikiri ni ujanja wako mpaka leo upo. Mungu ana ajenda na wewe. Kamusa akaelewi tangu kamezaliwa tu, siku ya kwanza tangazo lilishatoka, vitoto vya kiume vyote chinja. Kamechukuliwa kametumbukizwa kwenye mto. Mto tunapeleka kikapu mpaka anatokeza mtu anakadaka, anakapeleka, kanalelewa na adui. Wengine mmelelewa na wachawi, walitaka kuwala nyama lakini wakashindwa. Haleluya! Ungeshanyongwa zamani wewe. Wengine walikataliwa tangu tumboni mwa mama yako, toa hii mimba, stoi, toa. Mwingine alimeza na dawa ili katoto katoke, kakagoma. Ni Mungu alikuwa na mpango na wewe. Bwana asifiwe. Iko saa atakuweka kwenye kona, anataka akutumie. Amekupitisha kwenye mambo mengi kwa kusudi. Umepita kwenye changamoto nyingi, usifikiri Mungu amekusahau. Yupo. Sasa Musa anakutana na huyo Mungu, anabaki kushangaa, Mungu ambaye alimbeba, alimtoa mikononi mwa Farao, kalikuwa kachinjwe tangu kakiwa katoto. Kamewekwa kwenye kikapu. Hebu mto unakupeleka mpaka kwa, si muujiza huo, ni mkono wa Mungu tu. Uko hai leo ni Bwana. Wengine wakikumbuka historia zao ni kulia tu machozi, kwamba hivi ni mimi naishi au ni mtu mwingine. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Unatakiwa umjue sasa wewe. Bwana asifiwe. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani? Haleluya. Hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli. Anajua huko anakopelekwa ana arabi za kutosha. Anaambiwa nenda. Cha kwanza, yeye alikuwa ni Mwebrania, mtumwa aliyekulia kwa Farao. Kesi ikazuka, anawasaidia ndugu zake wakati yuko kwa Farao, na ndugu zake nao hawamtaki. Kwanza aliona ngoja nikawasaidie kisirisiri ndugu zangu. Akaua mtu mmoja kwa sababu wanapiga ndugu zake. Basi ndugu zake ndio wakamchongea, wewe si uliua watu jana. Huku kesi anakotoka ndugu anaowasaidia kesi, akakimbilia mapolini huko, akawa mchunga ng'ombe. Na Wamisri walikuwa na wadharau sana wachunga ng'ombe. Sasa anatumwa kwenda huko, akifikiria historia yake anaona no, Mungu wewe sikuelewi unachokisema. Wengi wanapojiangalia hali walionayo sasa na kile Mungu anachoongelesha usiku na mchana, wanaona ni kama Mungu anatania, ni kama Mungu hamaanishi. Nasema Mungu anamaanisha, maana anajua alikokutoa, anajua kwa nini uko mahali hapo, ni kwa sababu gani. Usije ukapishana na muujiza wako. Kama unabisha, muulize Yona. Yona hatujui historia yake, walitoka wapi, na tunakutana naye tu kwenye boti. Mungu anamwambia nenda Ninawi, anasema naenda Tarshishi. Nenda Ninawi, naenda Tarshishi. Tarshishi kuna hela, Tarshishi kuna hiki. Nenda Ninawi, naenda Tarshishi. Utanielewa sasa. Amepanda tu kwenye boti, maji yanapiga, watu wanatupa, jamaa kamebana kwenye kona. Mpaka sasa tupige kura. Usisubiri mpaka watu wapige kura, kumbe unayetafutwa ni wewe. Utasababisha watu waingie hasara nyingi sana kwa sababu ya ubishi ubishi wako. Yona anaendelea kukomaa kuelekea Tarshishi, boti linataka kuzama, mpaka kesi imekwenda mwisho, kakasema ni mimi. Ndio nasababisha yote haya, na mkitaka nipone nitupeni. Sasa si ujirushe mwenyewe kwenye maji aisee. Bwana asifiwe. Iko saa Mungu atakusaka kila kona ulipo, akurudishe kwenye kusudi alilokuitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamuona hapa Musa anajiangalia, anajitafuta. Akasema mstari wa 12, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu wangu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Haleluya. Mungu anazidi kumpa uhakika Musa. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niniwaambie nini? Musa baada ya kuona asieleweki hapa, nimuulize jina la huyu Mungu. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tunaenda kuona umuhimu wa jina. Jina linabeba mamlaka, jina linabeba heshima, jina linabeba ulinzi wako, jina linabeba utambulisho wako, wakuelewe wasikuelewe, lakini jina unalolitumia lina msingi mkubwa sana. Bwana asifiwe. Lakini leo tunadili na jina la Mungu tunayemwabudu. Anasema Mungu akamwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hili ndilo jina ambalo tunakwenda kulitambulisha kwako, ya kwamba umepewa jina. Mungu unayemwabudu anaitwa Niko ambaye niko. Haleluya. Kwa Kiebrania wanamuita Yahweh. Ni jina la kipekee kati ya majina yote ya lugha ya Kiebrania. Lenyewe lina herufi zile wanaziita consonant. Wanalitaja YHWH, Yahweh. Linapotamkwa, linapotajwa katika Agano la Kale, lilikuwa ni jina ambalo halitajwi ovyo ovyo. Limebeba maana kubwa. Kwa Kiingereza wanasema Jehova. Niko ambaye niko. Ukisikia Yehova limetokana na hilo Yahweh. Na baadaye wakaona ile Yahweh wasiitajetaje sana, wakaita Adonai au Bwana. Kwenye Biblia ukiona Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, ujue wanalenga hilo jina la Mungu ambalo Mungu alijitambulisha kwa Musa. Bwana asifiwe. Sasa ndani ya Yahweh au niko ambaye niko, lazima uelewe maana yake ni nini juu ya huyu niko ambaye niko. Maana yake ni kwamba niko pamoja na wewe ili nikukomboe. Bwana asifiwe. Kwa nini alisema niko ambaye niko? Ya kwamba ni Mungu ambaye hakuachi uende ukapigane peke yako. Ni Mungu anayekwenda pamoja na wewe kila unapokwenda. Ni Mungu atakayetambulisha badala yako. Ni Mungu atakayesimama mbele yako. Hutafanya wewe, atafanya yeye. Unachotakiwa wewe ni kumwamini tu. Kuna mambo tunayafanya mpaka yanaweza akakuchanganya kichwa, yakakuona kama wewe ni chizi umechanganyikiwa, lakini kwa sababu ni yeye kasema, tutafanya tunavyofanya. Bwana asifiwe. Ndio maana akamwambia Musa, usiogope, mimi ni niko ambaye niko. Utakapokanyaga na mimi nitakanyaga, utakapokwenda na mimi nitakwenda. Wakikudharau hawajakudharau wewe, wamenidharau mimi. Wakikukataa hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Ukienda na Mungu wa namna hiyo, hutaogopa chochote. Hutaona umedharauliwa, hutaona umepuuzwa. Utajua Mungu ndiye yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana akajitambulisha kwamba niko ambaye niko. Bwana asifiwe. Katika chochote utakachokifanya, katika lolote utakalokufanya, yuko pamoja na wewe. Utakapokuwa ukifanya, sio wewe tena, unamwakilisha Mungu ambaye ni niko ambaye niko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema tena, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele. Haleluya. Akisema hata milele, ina maana hata leo hii bado hilo jina linafanya kazi ile ile. Anasema nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amekuona mambo unayotendewa. Mungu ameona mapito unayopitia. Nasema amekuja kwako kama niko ambaye niko. Ulifikiri amekuacha, anasema yuko. Ulifikiri uko peke yako, anasema yuko. Haleluya.
Haleluya. Tusimame. Ninapotaja maneno haya nasikia machozi yananidondoka tu. Kuna watu wamekata tamaa, wanaona kama Mungu hayuko. Haleluya. Umestahili Yesu, stahili. Umestahili Baba, stahili.
Umestahili Yesu,
Umestahili Yesu, umestahili.
umestahili Yesu,
Unastahili Bwana, stahili.
unastahili Bwana,
Unastahili Bwana, stahili.
unastahili Bwana,
Unastahili Baba, unastahili.
unastahili Baba,
Unastahili Yesu,
unastahili Yesu,
unastahili Baba, stahili.
unastahili Baba,
Unastahili Yahweh, unastahili.
unastahili Yahweh,
Unastahili Baba, stahili.
unastahili Baba.
Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, nimejua sasa ya kwamba wewe ni niko ambaye niko. Nimekujua Mungu wangu ya kwamba wewe ni niko ambaye niko. Nilifikiri niko peke yangu, nilifikiri natembea peke yangu, kumbe uko pamoja na mimi. Yes. Ripotono mondolobotana makaseto ripotono mondolobosete. Niwezeshe nikutambue kwa jina hili. Nikafikiri umeniacha kwa sababu ya changamoto nilizo nazo. Nilifikiri Bwana niko peke yangu kwa sababu ya magumu nayopitia. Kumbe Bwana upo. Kumbe Mungu bado unaniwazia mema. Kumbe Mungu bado una mpango na mimi. Niko ambaye niko anakuja kwenye maisha yako. Fanya alilokuitia, fanya alilokuitia, fanya alilokuitia. Huwezi kumkwepa niko. Haijalishi historia yako, haijalishi mambo uliyoyapitia, haijalishi changamoto ulizokutana nazo. Nasema niko. Akitokea kwako kama niko, utamuona jinsi alivyo. Nasema katika kila jambo atakutoa. Nasema yupo. Misapata na makata. Yupo. Nasema niko. Unapita kwenye magumu, niko. Unapita kwenye raha, niko. Unakutana na machangamoto, niko. Wengine wanakunyanyasa, niko. Watu wanakutupa nje, niko. Watu wanakutukana, niko. Sio kwamba nimekuacha, niko. Niko. Rimo selevetanaba. Ribo sendereberiandorobo. Watu wengi wamekata tamaa, wanaona hayu tena, wanaona wamepoteza ramani. Nasema niko, yupo pamoja nawe. Yes. Ripotonomosa. Mwambie Mungu, wewe ni niko ambaye niko. Niko ambaye niko. Niko ambaye niko. Wazazi wako wanaweza kukuacha, rafiki zako wa karibu wanaweza kukuacha. Nasema hata mume wako, hata mtu uliyemtegemea, hata mke wako anaweza kukuacha, ara masebeta, lakini yuko ambaye yuko. Yupo. Kila unapokwenda yupo. Anajua kwa nini alikuweka duniani, anajua alikuleta kwa kusudi gani. Yupo. Ribosa amandorobos. Yahweh ndilo jina lake. Yahweh ndilo jina lake. Yahweh ndilo jina lake. Yahweh ndilo jina lake. Yahweh, Yahweh repe sana labata.
Hakuna anayeweza kukuzuia. Hakuna anayeweza kukuzuia. Ukienda na hili jina linajionyesha lenyewe. Ukienda na hili jina hakuna atakaye kupinga. Ukienda na hili jina utafanya kila jambo alilokuagiza kufanya. Hakuna atakaye na wewe, hakuna atakayeshindana na wewe. Hata bahari itapisha njia, nakwambia, hata miamba itatoa maji. Nasema ra paka sekete, hakuna atakayeweza kusimama. Walisimama akina Balaam kushindana na hili jina, wachawi walitamka laana, lakini mbele ya Yahweh ora masa kala basata, Farao alipambana nalo akapigwa, miujiza 10 ikatendeka. Nasema Yahweh akiwa pamoja na wewe, hakuna atakayeshindana na wewe. Ni niko ambaye niko, ni niko ambaye niko, yupo. Nasema yupo, haijalishi unapita mahali gani, ni niko ambaye niko. Usiangalie historia yako, sikiliza alichokuagiza. Limondorobosa rapakatanamande etenemesita underemesala rapramakasite etemesiramanda senderebesa. Wengi wamekata tamaa, wako jangwani kama Musa, wameishia kufanya kazi za aibu. Oh, bado Mungu anakutafuta, bado Mungu anakutafuta. Atasababisha kichaka kiwake moto. Kuna kichaka kinawaka moto, ukigeuka tu amekukamata. Ukigeuka tu anasema vua viatu vyako, vua viatu vyako, toa mipango yako. Sikukuweka duniani kwa ajili ya ishu zako, sikukuweka duniani kwa ajili ya dili zako. Nina mpango na wewe, nina mpango na wewe. Kuna watu wanataka kukombolewa, kuna watu wanatakiwa kutolewa kwenye utumwa wao kupitia maisha yako. Kuna watu wanasubiri faraja yako. Rimo sanda ramande ripo sokoto. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh. Oh, you are Yahweh, you are Yahweh. Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Asante Bwana wa mabwana, asante kwa ajili ya asubuhi Bwana. Umejifunua kwa sura hiyo Bwana. Tutaendelea kukujua majina mengine, lakini hili ndilo jina kuu, ina vipengele vingi katika hali zote, uko pamoja nasi. Endelea kujifunua kwetu Bwana. Tulifikiri ni vitu vya kawaida tu, lakini kumbe wewe ni niko ambaye niko. Unajua tulikotoka, unajua tunakokwenda, unajua mahali tulipo, na uko pamoja na sisi. Tangulie kila mmoja, mwinue katika hali anayopitia Bwana, akajue niko ambaye niko yuko pamoja naye. Musa alisema, uso wako usipokwenda nami sitoki hapa, sifanyi maamuzi yoyote pasipo ruksa yako. Nokorobosandaraba. Walipomkorofisha Mungu, bado Musa alijua njia yangu ni ngumu sana pasipo yeye. Hakikisha unaenda na niko ambaye niko, akupe ruksa, akupe amani. Sante Bwana mabwana, sante Alfa na Omega. Tunasikia raha kukaa uweponi mwako Bwana.
Tumejua hakika hakuna atakayetudhuru. Paulo akasema, Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Wala mauti, wala njaa, wala uchi, hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu. Sante Bwana wa mabwana, unayetulinda na kututunza. Tazama watoto wako wanaenda makazini, kila mtu kuna mahali anaenda. Oh, niko ambaye niko, uwe pamoja nao. Ulimwambia Joshua, usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Usiogope, usiangalie milima iliyoko mbele yako, nitakuwa pamoja nawe. Baba, mtakase kila mmoja, bariki na matoleo ya sadaka wanazokutolea Bwana. Wengine wamekuja wameleta miili yao, wengine wamekuja wameleta sadaka zao, wameleta vitu vyao. Neema yako isimwache kila aliyeingia mahali hapa, atoke na neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Barikiwe na Bwana. Karibu tena baadaye.